Moja kati ya fani na sanaa maarufu zaidi kuwahi kutokea duniani ni sanaa ya uchoraji, lakini pia moja kati ya sanaa ambayo imetunza kumbukumbu na historia ya sehemu tofauti tofauti za ulimwengu huu. Lakini katika sanaa hiyo ya uchoraji kuna jina maarufu zaidi lililowahi kutokea katika dunia hii.
You are Leonardo da Vinci. Yes, sir.
Da Vinci alikuwa ni mchoraji maarufu, lakini pia picha zake zilivunja rekodi ya dunia kwa kuuzwa kwa gharama kubwa zaidi duniani. Lakini pia kufanikiwa kwake kunajumuisha utunzi wa kibunifu katika picha zake mbalimbali alizowahi kuzichora. Pia alitumia anatomia ili kuwakilisha mwili wa mwanadamu kwa usahihi, alizingatia psyche ya binadamu ili kuonyesha tabia na akajaribu mbinu za kuwasilisha nafasi na vitu vitatu, yani three dimensionalobjects, kwenye uso wa pande mbili. Majaribio yake yaliathiri sanaa ya warithi wake na mara nyingi ikawa kiwango cha uwakilishi katika karne zilizofuata. Wakati wa kifo chake mwaka 1519, Da Vinci aliacha madaftari mengi yaliyojaa maandishi na michoro, lakini ni kazi chache sana zilizokamilika. Baadhi ya vipande vyake vilikamilishwa na wasaidizi, lakini vingine vilipotea, kuharibiwa na kupakwa rangi zaidi. Ifuatayo ni mifano 10 ya baadhi ya kazi zake zilizojulikana zaidi ulimwenguni. Mchoro wa kwanza ni Monalisa. Mchoro maarufu zaidi ulimwenguni wa Monalisa huvutia maelfu ya wageni na watalii katika jumba la makumbusho huko Louvre. Kila siku wanapokuwa wanatembelea, basi ni moja kati ya kivutio kikubwa ambacho wanakifata katika jumba hilo la makumbusho, ambao wengi wao wanalazimishwa na mtazamo wa ajabu wa mhudumu na tabasamu ya ajabu. Tabasamu lake linaweza kuwa la kuvutia au la kudhihaki. Picha inaonekana ya kawaida ya mwanamke mchanga aliyevalia vazi jembamba la kujisitiri yenye rangi nyororo na isiyokuwa na mapambo yoyote, lakini pia inaweza kuwafadhaisha watazamaji wake. Urahisi wa uchoraji unapinga talanta ya Da Vinci ya uhalisia. Mchoro wa Last Supper. Moja ya picha za kuchora maarufu zaidi ulimwenguni, historia yake ni kwamba karamu ya mwisho iliagizwa na Ludovico Sforza, duke wa Milani na mlinzi wa Leonardo da Vinci wakati wa kukaa kwake kwa mara ya kwanza katika jiji hilo, kwa monasteri ya Dominika ya Santa Maria delle Grazie. Leonardo anaonyesha nyakati kadhaa zilizounganishwa kwa karibu katika Injili, ikiwa ni pamoja na Mathayo 26 mstari 21 hadi 28, ambapo Yesu anatangaza kwamba mmoja wa mitume yake atamsaliti na kisha kuanzisha Ekaristi. Da Vinci, ambaye anashangazwa na jinsi tabia mwanamume inavyoweza kujidhihirisha katika mkao, usemi na ishara, alionyesha itikio la kipekee la kila mfuasi kwa tamko hilo na mjadala karibu na Yesu ambaye ameketi kwa utulivu katikati. Mchoro wa Vitruvian Man. Mchoro wa Leonardo da Vinci wa kalamu na wino Vitruvian Man unatoka kwenye mojawapo ya daftari nyingi ambazo alihifadhi wakati wa ukomavu wake. Inaambatana na maelezo yanayoandikwa kwa maandishi ya kioo juu ya uwiano bora wa kibinadamu ambao mbunifu wa Kirumi Vitruvius aliweka katika kitabu cha usanifu kutoka karne ya kwanza kabla ya Kristo. Mchoro unaonyesha nadharia ya Vitruvius kwamba mwanadamu bora angeweza kutoshea ndani ya duara na mraba, maumbo hayo mawili yasipopatanishwa. Lakini Da Vinci alisuluhisha wazo hilo kwa kuchora umbo la mwanamume katika nafasi mbili zilizoinuliwa, moja akiwa amenyoosha mikono yake ili aingie kwenye mraba na mwingine akiwa na miguu na mikono iliyotandazwa kwenye duara. Kazi hiyo ilionyesha sio tu juhudi za Da Vinci kuelewa maandishi muhimu, lakini pia hamu yake ya kupanua juu yao. Hakuwa wa kwanza kueleza dhana za Vitruvius, lakini mchoro wake baadaye ukawa wa picha zaidi kwa sababu mchanganyiko wake wa hisabati, falsafa na sanaa ulionekana kuwa ishara inayofaa ya Renaissance. Mchoro huo sasa umewekwa katika Gallery di Accademia Venice, ambapo kwa kawaida hauonyeshwi bali huwekwa katika kumbukumbu iliyodhibitiwa na hali ya hewa. Mchoro wa Selfie Portrait. Kwa muda mrefu, mchoro wa chaki nyekundu wa mzee mwenye nywele ndefu za wevi na ndevu umetolewa kwa kiwango ambacho unafafanua jinsi watu wengi wanavyofikiria juu ya muonekano wa Da Vinci. Hata hivyo, baadhi ya wasomi wanasema kwamba umbo hilo pamoja na vipengele vyake vya mwamba, uso wenye mifereji na macho yaliyoshuka, inaonekana kuwa ya zamani zaidi kuliko umri ambao Leonardo da Vinci aliwahi kufikia. Da Vinci alikufa akiwa na umri wa miaka 67.
Wanapendekeza kwamba mchoro huo unaweza kuwa moja ya michoro yake ya kustaajabisha, michoro ambayo mara kwa mara alitengeneza kwenye daftari zake za watu wenye sifa za kipekee. Mchoro wa The Virgin of the Rocks. Kulingana na ushahidi wa kimtindo, wasomi wengi wanaona mchoro wa Bikira wa Miamba huko Louvre kuwa wa kwanza wa picha mbili ambazo Leonardo alizitengeneza, hadithi ya Apokrifa ambayo familia takatifu hukutana na Mtakatifu Yohana Mbatizaji walipokuwa wakikimbilia Misri kutoka kwa mauaji ya Herode. Da Vinci alihusika katika miaka ya kesi ya Confraternity of the Immaculate Conception ambayo iliamuru kazi hiyo, na mzozo huo hatimaye ulisababisha Da Vinci kuchora toleo lingine la mada mnamo mwaka 1508 ambayo sasa iko katika jumba la matunzio la kimataifa la London. Mchoro wa Head of a Woman. Kichwa cha mwanamke, mswaki mdogo unaochorwa na rangi, unaonyesha mwanamke kijana akiwa ameinamisha kichwa chake na macho yake yakiwa chini. Mkao wake unamkumbuka Bikira Maria katika kitabu cha Leonardo cha Bikira wa Miamba. Mkao wake unamkumbuka Bikira Maria katika kitabu cha Da Vinci cha Bikira wa Miamba, akipendekeza kwamba mchoro huu unaweza kutumika kama mfano. Jina la utani la mchoro la Scapigliata hutafsiriwa kama Disheveled na inahusu nywele za mwanamke mdogo, michirizi na mabega yaliyochorwa kwa urahisi yanayotofautiana na uso uliokamilika sana, ambapo Da Vinci aliiga kwa upole sifa maridadi za mwanamke huyo kuanzia kope zake nzito hadi midomo yake laini. Mchoro wa Lady with an Ermine. Wanahistoria wengi wa sanaa wanamtambulisha mwanamke kijana katika Lady of Ermine kama Cecilia Gherardi, bibi wa mlinzi wa Leonardo, Ludovico Sforza, Duke wa Milani. Ermine mara nyingi ilitumiwa kama nembo ya duke. Mchoro wa Salvatormundi. Picha ya juu ya Salvatormundi takribani miaka ya 1500, Mwokozi wa Ulimwengu, iligonga vichwa vya habari mnamo mwaka 2017 ilipouzwa kwa mnada uliovunja rekodi ya dola milioni 450. Bei ya juu ilikuwa ya kushangaza zaidi wakati ikizingatiwa kwamba Salvatormundi alikuwa katika hali mbaya. Ilikuwa na historia ya kutiliwa shaka na maelezo yake yalikuwa mada ya mjadala kati ya wasomi na wakosoaji. Wachambuzi wengi walisema juu ya ustadi duni uliotumiwa kuwakilisha uso wa Yesu, mkao mgumu ambao ulikuwa tofauti sana na sifa za kupotosha za Bwana wa Renaissance. Mchoro wa Giovanni di Banchi. Picha ya Giovanni di Banchi iliyo katika jumba la kitaifa la sanaa huko Washington DC ndio mchoro pekee wa Leonardo da Vinci ulioonyeshwa hadharani katika ulimwengu wa Magharibi. Ni mojawapo ya kazi za awali za Da Vinci alizomaliza akiwa katika miaka yake ya mapema ya 20, na inaonyesha baadhi ya njia zisizo za kawaida ambazo angetumia katika kazi yake yote kwa kuchochewa na watu wa rika lake la kaskazini. Da Vinci alivunja tamaduni kwa kumwonyesha mwanamke huyo mchanga katika pozi la robo tatu badala ya wasifu wa kitamaduni, na kwa hivyo anaweza kuwa msanii wa kwanza wa Italia kuchora utunzi kama huo. Aliendelea kutumia muonekano wa robo tatu katika picha zake zote, ikiwa ni pamoja na Monalisa, na haraka ikawa kiwango cha picha kilichoenea sana hivi kwamba watazamaji wanaichukulia kama ya kawaida hivi leo. Da Vinci pia anaweza kuwa alitumia vidole vyake wakati rangi bado ilikuwa laini kuiga uso wa Giovanni. Mchoro mwisho ni mchoro wa The Virgin and Child with Saint Anne. Wasomi fulani wanaamini kwamba Bikira na Mtoto pamoja na Mtakatifu Anne ulikuwa mchoro wa mwisho wa Da Vinci, na katika kazi hii alitumia mikusanyiko mingi ambayo alikuwa ameanzisha katika maisha yake yote ili kuonyesha vizazi vitatu vya familia takatifu: Mtakatifu Anne, binti yake Bikira Mariam na mtoto wa Kristo. Anne kwenye kilele cha muundo wa pyramid anamtazama Mariam ambaye ameketi kwenye mapaja yake, wakati Bikira akimzuia Kristo asimpandishe mwanakondoo. Umbo la Kristo katika Bikira na Mtoto pamoja na Mtakatifu Anne anaonekana hana hatia, akionyesha tabia ya ujana ya kucheza na kuonyesha hali ya kuaminiana anaporudisha macho ya mama yake. Mchoro huo pia unaonyesha hamu ya maisha yote ya Da Vinci katika kuwakilisha nafasi ya pande tatu kwenye uso wa pande mbili.
Kama ilivyo katika picha nyingi za Da Vinci, takwimu hukaa katikati ya mandhari ya kupendeza kwa kutumia mtazamo wa angani, mbinu ambayo aliandika juu yake katika mkataba wake wa uchoraji. Da Vinci aliunda udanganyifu wa umbali wa kuchora miundo ya miamba kwa nyuma ili ionekane ya buluu kijivu na yenye maelezo kidogo kuliko mandhari ya mbele. Alitumia mbinu hii katika mandhari nyingi ya kazi zake za awali, ikiwa ni pamoja na Mona Lisa na Bikira wa Miamba, yani The Virgin of the Rocks.